Naam, na labda nikumbushe tu wakati ukihitimisha hotuba yako pale na kujibu hoja za baadhi ya wabunge ulisema umepokea pongezi lakini kwa tahadhari. Na hiki ndicho ambacho wazungumzaji wangu hapa pia wanatahadharisha kwamba tunaweza kujivuna kwamba tuna uwakilishi katika board members kwa wawekezaji, lakini kwa kiasi gani wana utaalamu, kwa kiasi gani wanauelewa, kwa maana ile capacity ya kuielewa sekta ni jambo jingine. Nisikie maoni yako kwenye hilo.
Kwanza kuna ishu mbili. Kwanza ilikuwa ni uwepo wa mfumo ambao haukuwepo. Mimi nilidhani kwenye eneo la mfumo serikali inapaswa kupongezwa kwamba sasa kuna mfumo kwenye bodi, kuna watu na wale watu wanasimamia preferential shares, share ambazo kwa kweli zina nguvu kubwa. Sasa ishu ya pili ni watu wenye uwezo. Mimi nilidhani tuanze na hilo kwamba hatukuwa na huo mfumo, na wazungumzaji kwa kweli wangezungumza fairly, hasa ambao walikuwa wanatoa maoni yao wangezungumza fairly kwamba walau kuna mfumo. Sasa twende kwenye ishu ya watu tunaowapeleka kule, je, wana uwezo? Mimi nasema kwamba wale waliopo tunaamini wana uwezo, lakini tunaendelea kufanya tathmini ya karibu kuona uwezo wao, wana uwezo kiasi gani wa kuchambua haya mambo kwenye vikao vyao vya bodi. Lakini mwisho wa siku hata kwenye management kuna watu ambao tunawateua na wengine tunatoa approval sisi kama serikali. Si kama zamani kwamba hata ukitaka kubadilisha financial model unafanya wewe peke yako mgodi. Hapana. Sasa hivi ni lazima tufanye joint financial model. Unajua mahali pengi ambapo tunapoteza sana ni wakati wa kufanya modeling. Ndiko ambako mtu anaweza akaweka namba anavyotaka, lakini sisi tunahitaji kuona realistic. Nitakupa mfano mdogo. Huko nyuma kampuni moja, na mimi sitaki kutaja makampuni, ilitaka kubadilisha plant, ikanunua mtambo ambao umekwisha kutumika, na ilichofanya ni kupaka rangi na kuleta hapa ndani, na ikauchaji kwa bei ya mtambo mpya wakati ulikuwa used. Na iliwezekana kwa sababu tu moja, hatuko kwenye board; mbili, manunuzi yote wanafanya wenyewe. Sasa marekebisho ya sheria yaliyofanyika, hata hayo manunuzi wanayonunua ni lazima yawe approved au lazima yathibitishwe na Tume ya Madini. Kwa mfano, unataka kununua spare part, unatuambia nimepata wanunuzi wamekoti kwa kiwango hiki. Kazi ya Tume ya Madini, na tuna kitengo kabisa cha MATID ambacho kazi yake ni kuangalia market yenyewe kwenye dunia bei ikoje, na kama kuna source yenye bei nafuu tutakwambia hii ni bei kubwa, kwa hiyo nenda kwenye bei ndogo. Jambo hili ni kubwa na wenye makampuni wanalalamika, wanasema sasa serikali mmehama kuwa wasimamizi wa sekta, mmekuja kuwa waendeshaji wa migodi. Tunafanya hivyo sio kwa nia yoyote mbaya, kwa sababu ukizubaa utakuta tunachukua gharama kubwa za uendeshaji ambazo sio halisi. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba ishu ya kwanza ni kuwa na mfumo, ishu ya pili ni kuwa na watu wenye uwezo watakaokaa kwenye ule mfumo ili lile ulilokusudia liwepo liweze kupatikana. Sasa tutafanya tathmini tuangalie inakuwaje, lakini so far kwa wale wajumbe tulionao kwenye bodi hizi tulizopeleka, kwa kiwango kikubwa wanatusaidia wizara kutuambia angalieni hili, hata masuala ya fidia tu wakijadili kwenye bodi, kwa sababu wao ni waajiriwa wa serikali, ni lazima wafike mahali watuambie, jamani, hili jambo la fidia hapa kuna mkwamo, tusaidie tufanye hivi, hiki kimekuwa hivi, wananchi watalalamika. Haya yote zamani usingeweza kuyapata kwa sababu huna watu kule ndani. Kwa hiyo tuanze, mfumo upo, watu tutaendelea kufanya tathmini kama alivyosema mwenzangu hapo, kuona wale watu wenye uwezo, na nataka niwape assurance. Serikali inatafuta watu wenye uwezo kwenye sekta kwa ajili ya kuwaweka kwenye hizo bodi, ambao wakiingia huko kwenye bodi wanazungumza na mwekezaji kwa namna ile ile na weight ile ile. Hatupeleki mhudhuriaji, tunapeleka mtu wa kwenda kuiwakilisha serikali kwenye makampuni ambayo tunaubia. Tungepeleka mhudhuriaji, tungepelekana marafiki tu, lakini mfumo wa kuwapata hawa watu serikali inaufanya kwa karibu, kwa kuangalia uwezo wa mtu na aweze kuleta tija kwenye bodi hizo.
Ni kwa kiasi gani unadhani huu mfumo ambao angalau tayari upo na unakiri kwamba wawakilishi wa serikali wana ufanisi? Nataka kuangalia asilimia kubwa katika maelezo yake ya awali ya watumishi katika migodi ni wazawa, lakini ni kwa kiasi gani wazawa hawa na mfumo huu unawatetea kupata kipato kizuri ukilinganisha na wachache wageni ambao mara nyingi tunasikia wanapata mabilioni ya fedha, wakati watumishi wazawa ambao tunawaamini pia wakiambulia vijisenti. Unapata hoja yangu hiyo?
Nimeipata. Sasa hili jambo lina mjadala mkubwa.
Kuna mtu anakuja anaajiriwa kama expatriate au mtaalamu maalum wa taaluma fulani, ni lazima alipwe kulingana na utaalamu wake, hatuwezi kukataa hiyo. Na kwa sababu na sisi tunao wataalamu wengi wa Kitanzania wako Australia, wako Congo, wanalipwa mishahara ile ile kama expatriate. Jambo la maana ni kwamba ujuzi wa aina fulani ulioko hapa ndani au kazi inayofanywa na Mtanzania aliyeko hapa ndani, ujuzi huo huo ulipwe sawa na mgeni. Of course mgeni atakuwa na tofauti kwa sababu pia anatoka mbali, lazima pia mwajiri aangalie kwamba huyu anakaa mbali na familia yake, amcompensate ili aweze kukaa hapo afanye kazi vizuri. Lakini muhimu ni kwamba ujuzi uliomo ndani ambao tunao hauwezi tena kuchukuliwa na mgeni kwa sababu uko ndani. Na kama haupo, basi yule anayekuja ni lazima apewe kwa kipindi maalum wakati anajenga uwezo wa ndani wa kutengeneza mtu atakayekuja kuchukua nafasi yake. Na hilo ndio tunalolifanya. Tulienda kwenye mgodi mmoja tukakuta tofauti ya mgeni kwenye section ile ile ambayo wenyeji wanafanya. Tukakuta wanatofautiana mishahara zaidi ya mara 12. Tukaambia mgodi hii haiwezekani, ni lazima tufanye review. Na wanaotusaidia kujua hiyo, moja ni Watanzania ambao wako kwenye management, lakini pili Watanzania wale ambao wanafanya kazi. Na ule mgodi ulifanyia kazi na kurekebisha hiyo kasoro. Sasa tutaendelea kuwa tunafuatilia kwa karibu, na sisi tuna kitengo maalum kinachofuatilia mambo yote kwenye mgodi. Kwa kweli tunakuwa tuko ndani, na kila mgodi tuna afisa ambaye tumemstation anaitwa MRO, Mining Residence Officer, ambaye yuko pale pale ndani na ofisi yake iko pale pale ndani. Hata wakati wa uzalishaji yuko mle mle ndani. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa, kwa sheria hii tulivyofanya marekebisho, imeipa serikali mamlaka ya kujua mambo yote yanayokwenda kwenye mgodi tofauti na huko nyuma. Kwa hiyo hilo la mishahara na tofauti tunaliangalia kwa namna hiyo, lakini tusipuuze kwamba kuna component ya expatriate ambayo ni lazima pia tukubali kwamba ina bei ya juu kidogo au ina gharama ya juu zaidi kuliko ambayo ni non expatriate.